Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan. Hivi sasa ni mwenyekiti wa taifa wanawake wa Kiislamu Tanzania chini ya BAKWATA. Lakini pia nimewahi kuwa mbunge wa Morogoro mjini. Nimewahi kushika nyadhifa za mbalimbali serikalini kama vile naibu waziri wa viwanda na biashara, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Kwa hiyo leo nimefarijika kwa sababu siku kama ya leo mimi nikisaidiana na waziri wangu Dr. Asha Rose Migiro tulikuwa tunapanga siku hii, tumepanga kwa miaka 5, lakini kuadhimisha tumeadhimisha miaka yote. Labda niseme tu Father Kitima amezungumzia historia. Watu wengi hawajui historia. Naomba nigusie kidogo, sitarudia yale aliyezungumza Father Kitima maana amezungumza vizuri. Mwaka ule 1909 akina mama walithubutu, wameteseka we Marekani, New York. Wakasema kwa nini tukae, why should we bottle up? Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi katika kiwanda cha nguo, na pale mazingira yalikuwa machafu, sio rafiki. Pale mishahara ilikuwa sio mizuri, duni, na mazingira, mishahara na muda wa kufanya kazi ulikuwa mrefu sana. Ndio sababu zilikuwa hizi tatu. Baadaye harakati hizi zika spread huko huko Europe. Lakini sasa mimi nataka nizungumzie hapa kwetu Tanganyika. Tanganyika mwaka 1966, tarehe ya mwisho ya mwezi Julai, kulikuwa na maandamano makubwa ya wanawake mitaa yote ya Dar es Salaam ambayo yaliongozwa na Bi Titi Mohamed. Yani ya kwanza yale ambayo yalipokelewa na Mwalimu Nyerere mwenyewe pale Ikulu. Ilikuwa shamra shamra kubwa, maana ndio historia tunazungumzia kwa wazungu, na sisi hapa tuna watu wetu lazima. Na kauli mbiu ilikuwa nini? Kauli mbiu ilikuwa nafasi za wanawake serikalini, ndio kauli mbiu kwa kipindi hicho 1966. Wakati huo mimi tayari nimekuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha Morogoro. Mimi nimesoma shule ya Katoliki, siku hizi mnaita Morogoro Teachers College. Wakati huo ilikuwa inaitwa The Holy Ghost Teachers Training College. Kwa hiyo mimi ninawashukuru wamenielimisha. Sasa utaona kweli wakati huo serikalini 1966 wanawake tulikuwa hatupo. Baada ya Mwalimu Nyerere kusikia kilio chetu, akafanyaje? Akawateua baadhi, lakini mimi namkumbuka mmoja, akamteua Mheshimiwa Anna Abdallah, mkuu wa mkoa wa kwanza mwanamke katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo mimi nilifarijika nikiwa mwalimu, na yeye ni mwalimu by profession. Kwa hiyo alituongoza vizuri mwanamke. Hapa mimi nataka nitoe wito kwa kina mama wathubutu, wasibottle up. Kama kuna kitu kinawakera, wasimwogope mtu, atalindwa tu, atalindwa kidini, atalindwa kiserikali, atalindwa na familia, atalindwa na hizi NGOs. Mradi tu lugha iwe safi na kitu kieleweke. Hilo la kwanza, kuthubutu. Lakini Pia sisi wenyewe wanawake, sisi wanawake pia tujiamini na tuanzie ngazi za familia. Napozungumza familia, namzungumzia pia hawa madada wanaofanya kazi majumbani mwetu. Yule ni mwanafamilia kwa sababu analala kwako. Lakini mimi nimepata malalamiko mengi na wote tunajua yule dada anateswa tena na wanawake wenzetu. Utaona mshahara wake mdogo, utaona kazi analala jikoni, chakula anachopewa. Kundi hili limesahaulika, wakati ndio wanatusaidia, wakati sisi hatupo. Tunawasukumia kazi nyingi, mtoto mdogo tu, halafu mishahara hatutoi vizuri. Ukiulizwa atasema huyu mtoto mdogo wangu, huyu nimemtoa kijijini, mtoto wa dadangu. Na yule mtoto anaambiwa asizungumze. Kwa hiyo bado madada wa nyumbani, house maids, wana matatizo. Mimi nawaomba kina mama wenzangu, sio hivyo tu, hawa madada pia wanakuwa wananyanyaswa kijinsia na wanaume na wavulana wa nyumba hiyo. Na kunyanyaswa kijinsia kwa kizungu wanasema ni silent killer, na anatishwa asiseme. Kwa hiyo akina mama, mimi nawaombeni akina mama, sisi tuna watoto na yule pia ana wazazi wake, amekuja kwako kutafuta maisha. She should be treated like a human being. Hilo moja. Jingine ni watu wenye ulemavu. Mi sielewi, sijui hizi madarasa haya tunayojengwa, maana sasa mi mtu mzima, mimi sijashuhudia, sijui kama ziko rafiki kwa watu wenye ulemavu, I don't know. Kwa hiyo mi natoa wito, haya madarasa yanayochepuka, yanayojengwa, kwanza namshukuru Mheshimiwa Magufuli kwa kazi nzuri anayofanya akisaidiwa na mawaziri wenzake na wananchi sisi. Wasiwasahau, tusiwatupe hawa watu wenye ulemavu. Je, vile vyoo vinavyojengwa hata viwili ni rafiki kwa watu wenye ulemavu? Tusiwasahau. Maana hii ujenzi unaoendelea sasa, tuwafikirie akina mama. Napozungumza walemavu ni wote, hususan sisi akina mama tuko tofauti, maumbile yetu ni tofauti. Kwa hiyo mimi naomba katika ujenzi huu unaoendelea, hebu tuwafikirie hawa ni wanajamii, ni wenzetu. Tumewafikiria wale watu wenye albinism, naona sasa mambo yamekuwa shwari. Sasa tuwafikirie na hawa ndugu zetu, na kwamba kuwe na masharti kwamba maghorofa yanayokuja sasa yawe rafiki kwa watu wenye ulemavu. Na mwisho niseme kwamba akina mama tusikae tu nyumbani, tusikie vyombo vya habari, nafasi ziko wapi, tutoke twende tujiunge katika makundi haya ya uzalishaji ili upate maelewano, upate taarifa nyingi na uyatekeleze, badala ya kukaa tu nyumbani. Mimi mkopo, wewe umekaa nyumbani hupati mkopo. Je, ulifuata ule utaratibu? Hujafuata. Jirani yangu kapata, kafuata utaratibu. Alafu mwisho, akina mama tupendane, Tupendane, kwa sababu leo mimi nikipanda na nitakusaidia wewe, maana wewe ni mwanamke mwenzangu, na sisi wote tunasema mahitaji yetu ni yale yale. Hakuna kusema mweupe mweusi. Mwanamke kama ni kupigwa wote tuna hivyo, kama ni tunanyanyasika, tuna akina mama wanaofanya kazi maofisini, jamani, wananyanyaswa, wananyanyasika. Kupata promotions wenzetu wanaume wanapata mara moja, lakini akina mama yani left and right. Kwa hiyo nawaomba akina baba au akina mama, na wewe nyumbani una mama yako, wewe nyumbani una dada yako, wewe una nyumbani shangazi, akitendewa vile utajisikiaje? Yule mama mpeni haki yake kama anavyopewa mwanaume, kama kasoma ana uwezo, mpeni haki yake. Lakini haya mambo ya kuomba ngono, naona hata aibu kutumia neno hili nikiwa mtu mzima. Sisi tulikuwa hatuna hayo mambo, tuna mambo ya ndio silent killer kwa upande wa wanawake, ni very silent killer. Mwanamke ana bottle up, angalau siku hizi tumeanza. Wakati wetu tulikuwa tuna hata ogopa. Tuendelee kusherehekea kuadhimisha siku hii ya mwanamke. Hii leo tunakumbushana, lakini siku hizi ziko kila siku. Naomba tu nitoe mfano moja ya likizo ya uzazi. Miaka yetu ile ya nyuma hapakuwepo na likizo ya uzazi. Tulikuwa ukijifungua tu siku ya pili ya tatu upo. Mtoto unamwacha kwa mlezi msichana ambaye hajui ye mwenyewe, hajakuwa trained. Naona. Lakini hawa mama kina Bi Sofia Kawawa, kina Bi Titi, kina Mama Abdalla, kina na hao wengine, ndio wakati walikuwa katika harakati. Ndio tukapata baadaye siku 15 tena bila malipo. Halafu mwezi mmoja bila malipo. Halafu ndio siku hii 84. Kwa hiyo wanawake hawakukaa kimya. Hebu tuwafuate wale. Hawakukaa kimya. Hii ndio historia. Ndio Kiswahili, katika Kiswahili tunasema usione kinaelea, kimeundwa. Sasa sisi tuendeleze, kwa sababu kuna matatizo mengi mapya yanajitokeza. Maana dunia hii ni digital, ya .com. Kuna matatizo mengi, vijana wetu wapo every 20, hatuwezi kuacha, ndio vijana. Sisi ndio hivyo, miaka 74 leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo tusiwaache vijana, tuwe nao, tuwafundishe na tufundishe zaidi pia dini, maadili. Kila dini, hakuna dini ambaye haifundishi maadili mazuri kwa vijana. Wewe mwenyewe mama na baba muwe role models. Watoto wakuone. Usimwambie mtoto nenda ukasali wakati wewe uko una TV. Haendi yule. Kwa hiyo tuanze katika familia hao watoto alafu mwishoni tunalaumu watoto wanapotoka. Watoto lazima wapotoke. Wewe mwenyewe ndio uko hivi, maadili huyafuati. Tuanze at family level. Mimi naona hapo nasema asanteni, nawatakia wote maadhimisho mema. Leo tarehe 8 Machi mmenikumbusha mbali, maana mimi nimesherehekea sana na nimeorganize nilipokuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Asanteni.
Asante. Kwa majina naitwa Anita Mushi, natokea parokia Mtakatifu Gaudens Makoka, ni katibu wa WATA parokiani pale, lakini pia ni katibu wa WATA dekania yetu ya Makuburi yenye parokia 11, na leo niko hapa nikiwa naiwakilisha na inaiwakilisha vema na wenyewe wanaamini. Kikubwa kinachotukumbusha katika siku ya leo ni kuitambua nafasi yetu katika familia.
Kama unavyoona leo mada zetu nyingi zinazungumzia zaidi kwenye nyanja ya uchumi, kwa sababu hapo nyuma imekuwa kwamba yawezekana tunaitambua nafasi yetu, lakini bado baadhi tukawa tunajibweteka kwa kutegemea kwamba majukumu fulani ni ya kufanywa na wakina baba. Lakini sasa hivi tunakuja na mbinu ya kuwainua zaidi wakina mama kiuchumi. Kwa sababu gani? Nadhani wengi tunaelewa kwamba sasa hivi baadhi ya wakina baba, sio wote, wanakwepa majukumu. Sasa mama akiwa hajawa stable kwenye uchumi inakuwa ni shida, na yeye anaanza kukata tamaa. Ndio maana tunaona saa nyingine mpaka tunalalamika labda malezi ya watoto na nini, lakini ni ile katika kuwa na hasira. Maana mtu akishakuwa hana kipato, hasira nayo inakuwa juu sana. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi sana kuhamasisha wakina mama haswa kujikimu katika uchumi. Na wengi tunawatia moyo, sio lazima wote tukakaa maofisini, sio lazima wote tukawa wajasiriamali wakubwa, kuna wajasiriamali wadogo. Mfano kama hivi sasa hivi tunaona wengi wanatengeneza sanitizer hizi, ni sawa na kama ambavyo wanatengeneza zile sabuni za majumbani. Ukifuatilia utakuta mtaji wake ni wa chini sana, lakini kuna mtu ambaye kwa kuangalia anaweza akahisi kwamba anatakiwa awe na milioni za pesa. Kwa hiyo inahitaji apate mtu wa kumwelekeza. Mtu wa kumwelekeza ni nani? Basi kati yetu 10 lazima kuna wawili, watatu tunakuwa tunafahamu. Tunawasaidia kwa staili hiyo. Na ndio maana leo tunaona hapa hatuwezi kuwepo wote, tunakuwepo wawakilishi. Tutafikisha tunavyovijadili. Ndivyo tunavyowakwamua pia katika jamii wanazotuzunguka kule mtaani. Kwa hiyo kwa kifupi ni hicho, lakini pia tunawahamasisha zaidi wakina mama kuitambua nafasi yao katika jamii na katika kanisa. Ukishaitambua nafasi yako kama mwanamke, hautababaishwa kwa chochote wala hautafikia hatua ya kukata tamaa, kwa sababu unavyokutana na wenzako mnajadiliana mambo mbalimbali. Lakini pia tuwaombe wakina mama wasiwe wanakaa na vitu rohoni. Tunaona hapa katikati kumekuwa na wimbi la wanauliwa na waume zao na nini, ni ile kukaa na kitu. Jaribu kushare na wanawake wenzako. Sidhani kwamba kuna mtu ambaye hana mtu wake wa karibu wa kuongea naye kitu. Ukiongea kitu, sisi tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo tunamuelewa mwanamke, ukiongea kitu ni dawa. Nikiongea ni dawa, nimepona, kuliko nikiendelea kubaki na kitu. Kwa hiyo tuhamasishe wanawake waendelee kutambua nafasi zao katika jamii, wala unyanyasaji hautakuwepo.
Majina yangu ninaitwa Restituta Theobald, ni mchungaji kutoka CCT. Ninafanya kazi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye kanisa la Umoja. Mwanamke katika ngazi ya familia, katika ngazi ya jamii, hata taifa, mwanamke ameonekana kuwa nguzo kubwa kwanza katika masuala ya malezi kwa watoto na wakati mwingine kujishughulisha katika ujasiriamali mdogo mdogo kuhakikisha kwamba familia yake inaweza kujikita katika hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo siku hii tunakuja kuhamasishana, lakini pia kukumbushana na kutiana moyo kwamba mwanamke ana nguvu, asikate tamaa, mwanamke ajue kwamba ni mkombozi. Tukiingia kwenye vitabu vya dini, kwa mimi Mkristo, hata Yesu alizaliwa na mwanamke kwa maana ya kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo mwanamke akisimama vizuri ngazi ya familia, akasimama vizuri ngazi ya jamii, wakati mwingine kuingia hata katika vikao vya maamuzi kuanzia vijiji, mitaa, hata kijiji, katika masuala ya kuamua maendeleo ya mahali husika, mwanamke ana sauti ya kuzungumuza na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi.